Kuzungumzia zaidi suala hili tunaungana na mchambuzi wa masuala ya uchumi Dr. Anthony Mveyange akiwa studio zetu za BBC Nairobi. Dr. Mveyange, huu mkutano wa BRICS ambao unatarajiwa mwezi wa 8 una faida zozote kiuchumi kwa wanachama wake?
Faida kwa kweli lazima niseme kwamba zipo kwa wanachama wa hizi nchi za BRICS, kwa sababu tumeona sasa hivi kurindima kwa mitofautiano ya kiuchumi duniani. Kumekuwa na vita baridi kati ya nchi za magharibi, Urusi na Wachina. So na ukiangalia pia kumekuwa na manunguniko mengi sana kiuchumi, hususan kwenye mfumo mzima wa fedha duniani, ambapo nchi kama za BRICS zimekuwa zikilalamika kwamba hazipewi nafasi inayostahiki kwenye mfumo wa fedha duniani, na ubabe wa Marekani na nchi za magharibi umekithiri kwa kiasi fulani. So kuna faida, na tunaona kwamba kuna nchi nyingi zinajaribu kutuma mapendekezo yao na maombi yao ya kujiunga kwenye hii jumuiya ya BRICS. So kwa ufupi ni kwamba ina faida na inaleta nguvu ya pamoja.
Naam.
Hizi nchi tano kwa pamoja pato lake ni kubwa sana kulinganisha na nchi za magharibi. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya kiuchumi kwa hizi nchi.
Kama anavyosema Dr. Mveyange, kuna watu wanatuma maombi yao wanataka kujiunga na muungano huu wa BRICS, lakini pia tumeona pia kama kuna kuwavutia vutia hivi bara la Afrika, wao watafaidika pia, kuna manufaa kwa wao mataifa ya Afrika.
Kwa Afrika kuna manufaa kwa sababu sasa hivi kama nilivyosema kwenye mazungumzo kwenye ulimwengu sasa hivi kwenye mkutano wa Benki ya Dunia mwezi wa 4, mazungumzo yalijirindima zaidi kwenye kuhakikisha kwamba mfumo wa benki ya Dunia na IMF zinaofanya kazi ubadilike. Lakini unajua nafasi ya Afrika na sauti ya Afrika kwenye hii mifumo ya kibeberu ya dunia ni ndogo sana. Kwa hiyo nadhani BRICS inatoa matumaini kwa nchi ambazo hazina nafasi, hazina sauti kwenye mfumo mkubwa wa kidunia, kwa sababu BRICS kwa pamoja mkiunganika mnakuwa na sauti kubwa sana, na kinachoweza kuzungumza na kusikilizika ni kwamba uchumi wao utakuwa mkubwa zaidi kulinganisha na nchi za magharibi, na ndivyo ambavyo tutaweza kuongeza kura ya kuweza kuwapa nafasi ya kuzungumza, kuweza nafasi ya kuweza kufanya maamuzi sahihi ambayo yanahitajika.
Naam. Na hivi kuna hili swala la watu walikuwa wanazungumza katika biashara zao kwamba pengine huenda wakaacha kutumia sarafu ya dola alafu watumie sarafu nyingine yoyote. Hili linawezekana kulingana na tulipofikia sasa hivi kiuchumi?
Linawezekana, hakuna ambacho kinashindikana, kwa sababu hata dola ilianzia sehemu fulani. Na sasa hivi kumekuwa na mazungumzo mengi kwa sababu nchi hizi zinaona kabisa kwamba kuendelea kujiegeza kwenye dola kuna machungu yake kwa nchi zao. So linawezekana, na kwa nchi za Kiafrika kwa mfano sasa hivi mazungumzo yameanza kufanyika, hata biashara ya Afrika ifanyike bila ya kutumia dola. Inawezekana bila kutumia hizi fedha za kigeni, inawezekana kabisa. Ni namna gani nchi zetu za Kiafrika na nchi nyingine zitaweza kuweka mifumo halisi ya kibenki, mifumo halisi ya miundombinu inayohitajika kuweza kufanya hili, lakini sidhani kama haiwezekani. Inawezekana kabisa, na hiyo nafasi kwa nchi zote zinazoendelea na Afrika kwa ujumla yake ipo, na nadhani tu ni viongozi wetu walipe hili jambo kwa umakini unaostahili, waweze kuwekeza inavyostahili, waweke mifumo inayostahili, sheria zinazostahili. Linawezekana.
Naam, bila shaka Dr. Anthony Mveyange, mada hii tungelijadili kwa muda mrefu sana, lakini hatuna muda wa kutosha. Lakini shukran sana mchambuzi wetu Dr. Anthony Mveyange akiwa katika studio zetu za Nairobi.